Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu tuweze kupata dondoo za magazeti ya leo Novemba 10 ya mwaka 2017. Utakuwa nami Aurea Simtoe na tutaenda kuangalia kilichojiri katika gazeti la Mwananchi, gazeti la The Citizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Na kwa kuanza kutoka gazeti la Mwananchi, tutakuwa naye mmoja wa wahariri kutoka gazeti hilo, atatujuza.
Katika gazeti lako la Mwananchi leo usikose kusoma habari inayohusiana na spika wa bunge huko Dodoma. Amezungumza na wabunge wa CCM na amezungumza mambo mazito kuhusiana na uendeshaji wa nchi na mambo mengine, lakini hasa kawahimiza kuhusiana na swala la michango yao ndani ya bunge. Je, kawahimiza nini hasa kuhusiana na swala la michango yao ndani ya bunge? Vile vile usikose habari nyingine inayohusiana na ziara ya Mheshimiwa Rais Magufuli huko Uganda. Lakini hata kabla ya kuingia Uganda, Rais Magufuli jana alizungumza mambo mengi sana akiwa mpakani mwa Tanzania na Uganda. Je, ni yapi hayo? Pata kwa kina uchambuzi uliofanyika ndani ya gazeti la Mwananchi. Katika gazeti lako la Mwananchi siku ya leo pia usikose habari inayohusiana na upasuaji aliofanyiwa Simba. Kafanyiwa Simba upasuaji mara tatu. Je, anasumbuliwa na nini na ni wapi? Lakini hapa hapa nchini. Usikose gazeti lako la Mwananchi. Ndani ya gazeti la Mwananchi pia kwa upande wa michezo kuna wachezaji Kichuya pamoja na Chirwa wa Yanga. Mikataba yao iko ukingoni kumalizika. Kuna mambo ambayo yamezungumzwa. Usikose kusoma katika gazeti lako la Mwananchi kujua kitu gani kimezungumzwa kuhusiana na wachezaji hawa.
Baada ya kuweza kufahamu kile kilichojiri kutoka gazeti la Mwananchi, sasa tuungane naye mwandishi mwandamizi kutoka gazeti la The Citizen, Louis Columbia, ili aweze kutupatia dondoo za gazeti hilo.
Asante Aurea. The Citizen kama ilivyo kawaida tunakuja na habari motomoto, ambapo leo kama ilivyo ada tuna habari kubwa kuhusu majibu ya serikali kuhusu kufufua mchakato wa katiba mpya. Serikali yasema haina fedha kwa ajili ya kufufua mchakato huo. Nani ametoa majibu hayo na yalitokana na nini? Habari hii kwa kina kabisa inaandikwa kwa uchambuzi na gazeti la The Citizen leo. Lakini pia tuna habari kuhusu sarakasi za gubika uuzaji nyumba za Lugumi, ambapo nyumba hizo zimenunuliwa, lakini baadaye ikaonekana kwamba mnunuzi hana uwezo wa kulipa kiasi ambacho alikubali kwamba ana uwezo wa kukilipa. Habari hii pia inaandikwa kwa undani kabisa na The Citizen na kuonyesha jinsi mchakato mzima ulivyokuwa hatua kwa hatua. Lakini pia tuna habari kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli kuanza ziara nchini Uganda, ambapo ameanza kwa kufungua kituo cha pamoja cha forodha mpakani mwa Tanzania na Uganda kabla ya kuweka jiwe la msingi la pili la mradi wa mafuta kati ya Tanzania na Uganda. Nini ambacho kimejiri katika ziara hii na ratiba hasa atakuwa Uganda kwa muda gani na nini kingine ambacho atakwenda kukifanya, na uchambuzi wa kina kuhusu ziara hiyo unaandikwa na gazeti la The Citizen leo.
Baada ya kufahamu dondoo kutoka gazeti la The Citizen, mpenzi mtazamaji, ulishawahi kufikiri kwamba unaweza ukashinda zawadi mbalimbali ikiwemo safari ya kwenda kuangalia ligi kuu nchini Uingereza kupitia Zali la Mwanaspoti? Hebu sikiliza hii.
Kumbuka mtazamaji, unaweza kushinda zawadi mbalimbali na safari ya kwenda kushuhudia mechi ya ligi kuu ya Uingereza na Zali la Mwanaspoti. Jinsi ya kushiriki: nunua gazeti la Mwanaspoti kisha jisajili na SportPesa kwa kutuma neno game kwenda namba 15888. Bashiri mechi na ujaze taarifa zako kwenye kuponi iliyopo kwenye ukurasa wa pili. Kata na ukusanye kwenye vituo vilivyoorodheshwa kwenye gazeti la Mwananchi na Mwanaspoti.
Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Sasa tuungane naye msanifu kurasa kutoka gazeti la Mwanaspoti ili aweze kutujuza kipi kilichojiri katika gazeti hilo kwa siku ya leo.
Asante Aurea. Habari kubwa tulizokuwa nazo leo katika gazeti letu la Mwanaspoti, tunaambiwa mastriker Simba kila bao milioni 14. Habari nyingine kubwa tuliokuwa nayo, tunaambiwa kuwa bao la Simba Limembeba Chirwa. Sasa ukitaka kujua kilichotokea, kwa nini bao lile limembeba Chirwa, pata nakala yako na Mwanaspoti. Kwa upande wa burudani, habari kubwa tuliokuwa nao tunaambiwa Mobeto ameanza kazi. Sasa ukitaka kujua ni kazi gani, kumbuka Mobeto amepitia mengi. Kuna vitu vingi vimezungumzwa kwenye hilo jarida letu jipya. Basi pata nakala yako. Habari nyingine tunaambiwa kuna tetesi kuwa Lulu amechumbiwa. Sasa ukitaka kujua nani kamchumbia Lulu na vitu vingine vingi, pata nakala yako ya Mwanaspoti. Kwa upande wa kimataifa tunaambiwa kuwa Mane ametua Afrika, lakini ametua Afrika akiwa na daktari wa Liverpool. Sasa ukitaka kujua zaidi basi pata nakala yako Mwanaspoti. Habari nyingine kubwa tuliokuwa nayo tunaambiwa kuwa Man United wamshtukia Mourinho ambaye ni kocha wao mkubwa.
Mpaka hapo tumefika mwisho wa MCL magazetini kwa siku ya leo. Usikose kupata nakala ya gazeti lako la Mwananchi, gazeti la The Citizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti ili uweze kupata habari hizo kwa undani. Pia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tovuti za magazeti hayo zitaendelea kukujuza kila habari itakapotokea. Usisahau kusubscribe chini ya video hii ili uweze kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asante na asubuhi njema.